Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa nikuambia kwamba kuna neno fupi ambalo linasema, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 8 na mstari wake na mlango wake wa kwanza, tushuka polepole, utakuta wakati Yesu alikuwa Mizeituni mlimani akisali, kulikuwa na watu ambao waliitwa Wafarisayo, walikuja na mwanamke ambaye aliyezini. Walipokuja na yule mwanamke wakaanza kumstaki mbele ya Yesu, wakaanza kusema Yesu, huyu amezini, huyu ametenda dhambi. So katika dunia tuliyomo, usipende sana kuwahukumu watu, kwa sababu Yesu alitaka kutufundisha nini? Yesu alitafuta kutufundisha kwamba hukumu ni ya Mungu peke yake. Lakini siku hizi watu wanahukumu, wanajudge. Utakuta wanaweka kwenye kikundi, wanaweka kwenye sehemu, wanaanza kumjudge mtu, wanaanza kumzungumzia mtu. My father, my dear. So usipende sana kuwazungumzia watu, utapoteza hata mwelekeo wako katika hali ya kiroho. Na ndio maana Yesu alipoona wanazidi kumhoji sana, Yesu alichukua kidole chake na kushuka chini na kuandika kwenye ardhi. Na kuandika kwenye ardhi. So nataka nikuambie nini, popote ulipo katika mwezi wa tatu, sio mwezi wa kuongelea maisha ya watu, ni mwezi wa kutafuta uso wa Mungu, ni mwezi wa kutafuta utakaso wako kwanza wewe. So lakini watu wanajipatia nafasi kubwa ya kujaji watu wengine. Oh my God, my God. So usijipatie nafasi ya kujaji watu na wewe japokuwa unajua kwamba kuna mahali ambapo haujafika. So tafuta kwanza wewe uso wa Mungu. Baada ya wewe kutafuta uso wa Mungu, basi Mungu mwenyewe anajua jinsi gani atajaji watu wake. So ningependa nikubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. May God bless you in the mighty name of Jesus Christ. Amen.